Naitwa Kiago Kilonzo au Dr. Kilonzo. Mimi ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Tuko leo hapa Geita kutoa mafunzo kwa wadau wa filamu na michezo ya kuigiza. Na niseme kwamba Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kusimamia masuala yote ya filamu. Sasa tunatekeleza yale ambayo serikali inataka tutekeleze. Kwa nini tunatoa mafunzo? Kuna sababu za msingi tatu. Sababu ya kwanza, tunatekeleza ilani ya chama, lakini sababu ya pili, tunatekeleza mpango wa maendeleo wa serikali wa miaka 5, na sababu ya tatu, tunajibu maombi ya wadau kupitia maelekezo ya Waziri Mkuu. Tarehe 24 mwezi wa 4 2019, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikutana na wadau wa sanaa wa filamu na michezo ya kuigiza pale jijini Dodoma, na aliagiza vitu vingi. Mojawapo ya vitu ambavyo aliagiza ni sisi kutoa mafunzo kwa wadau. Kwa leo hatuko hapa, tunatoa mafunzo haya kwa wiki moja. Mafunzo haya yatahusisha uigizaji, uongozaji pamoja na upigaji picha. Sasa yako mengi siwezi kueleza hapa ambayo tuna nani, lakini kubwa ni kwamba mafunzo haya tunatoa pia kwa ufadhili wa Ubalozi wa Uswizi pamoja na serikali. Serikali imewekeza pesa, ubalozi wa Uswizi umewekeza pesa kwa ajili ya mafunzo haya. Sasa sambamba na hili, siku ya ufungaji wa mafunzo haya, siku ya Jumapili, tutatoa vitambulisho kwa wadau wa filamu. Smart card. Kuna huu mfumo tunaita mfumo wa utambuzi. Mfumo huu ni kwamba tunawasajili wadau wote wa filamu na michezo ya kuigiza pamoja na sanaa zingine. Tunawasajili katika database ya serikali. Tutakuwa tunawatambua popote walipo. Nikitaka kumtrace kwamba anafanya nini, naingia tu kwenye kompyuta, kwenye mfumo na muona kwamba huyu ni nani, anafanya shughuli gani na vitu kama hivyo. Sasa vitambulisho hivyo nimesema ni smart card, viko katika mfumo wa kama hizi driving license ambazo tunazo sasa hivi, lakini pia vitambulisho vya NIDA kwamba kuna taarifa za mdau au msanii kwenye ile taarifa, na anakuwa tumezisajili zile taarifa, tumeziingiza katika kompyuta, katika database ya serikali. Kwa kokote nikiwepo, nikiingia tu kwenye kompyuta nikaandika jina na muona na anaweza kumtambua. Kwa hiyo tutafanya siku ya Jumapili, na inawezekana Geita kama watajitokeza wadau wengi wanahitaji hiyo, kawa ndio mji wa kwanza kutoa wasanii ambao watapata hivyo vitambulisho, kwa sababu mchakato umeanza muda mrefu na tuko tunaunda huo mfumo kupitia IGA, mamlaka mawasiliano serikali, lakini pia kwa kipindi chote hicho tulikuwa tunajaribu kuwatangazia watu walete maombi yao. Tumekuwa tunatoa vitambulisho na wasanii wana vitambulisho, lakini sio smart card. Sasa this time wale wenye vitambulisho vyao watavileta, watavirudisha kusudi sasa tuwape vitambulisho vipya na tuwaingize katika huo mfumo. Mfumo huu ama utaratibu huu una faida gani? Kwanza, tutaweza kuwatambua wasanii wetu wote waliko nchi nzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna kumbukumbu pale ofisini. Kwamba nikitaka kujua kwamba Geita ina waigizaji wangapi, naingia tu kwenye kompyuta na pull na navuta system then naangalia. Nikitaka kujua kwamba kuna wapiga picha wangapi, Tanga ina waigizaji wangapi na kadhalika, naweza kufahamu. Sasa kunapotokea opportunities ama nafasi mbalimbali kama za mafunzo, ni rahisi sasa kujua kwamba mafunzo haya hebu tupeleke Geita kwa sababu kuna waigizaji 50 pale na wanaonekana kwamba wana uhitaji huo. Na hata tukitaka kuwasiliana nao ni vizuri, ni rahisi kuwasiliana nao. Lakini pia vitambulisho hivi wanaweza pia kuvitumia katika shughuli mbalimbali, kujitambulisha hata wakienda benki, hata katika taasisi zingine kama polisi na kadhalika. Ndio faida kubwa ambazo watakuwa wanazipata. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini nimetaja tu hizo chache mbili kwa leo. Mafunzo, yes, mafunzo haya kama nilivyosema kwamba ni sababu tatu. Sababu ya kwanza, tunatekeleza ilani ya chama. Sababu ya pili, tunatekeleza mpango wa serikali wa miaka 5 wa maendeleo. Lakini sababu ya tatu ni agizo la Waziri Mkuu ambalo alilitoa mwaka jana. Wasanii walipokutana naye pale waliomba mambo mengi, lakini mojawapo ya vitu ambavyo waliomba kupatiwa mafunzo. Sasa sisi kama taasisi ya serikali yenye dhamana ya kusimamia filamu na michezo ya kuigiza nchini, tumechukua hilo jukumu, tunatoa sasa mafunzo haya. Yaani mafunzo ambayo ni yako katika mfumo wa tailor made course, kwamba wanajifunza kwa vitendo. Mwisho wa siku tunategemea kwamba wanafunzi hawa watatoka na filamu. Kwa hiyo wanajifunza huku wanatenda. Na mwisho wa siku, tofauti na training zingine ambazo zimekuwa zinatolewa, mtu anajifunza na hajui kwamba mwishowe huna hata namna ya kumuaccess kwamba amejifunza kwa kiasi gani. Hii ni tofauti. Anajifunza na ile siku ya mwisho kabisa anakuwa anatuletea kitu tangible kwamba ametengeneza filamu yake hii, tunakuwa tunaiona. Na kwa sababu gani? Wadau wetu wengi wamekuwa siku zote mimi nimekuwa natoa wito kwamba jamani, karibuni Bodi ya Filamu. Bodi ya Filamu sio kituo cha polisi, ni taasisi yenu wasanii, ipo kwa ajili yenu. Kama kuna malalamiko, kama kuna complaints, Kama kuna concerns zozote, kama kuna lolote, hata kuja tu kupiga story, uje upige story na sisi, tubadilishane mawazo, tuone kwamba tunakusaidiaje. Kwa mimi nawakaribisha sana bodi ya filamu, wadau wote wa filamu na michezo ya kuigiza. Lakini pia tunapotangaza nafasi kama hizi za mafunzo, basi watu wajitokeze kwa wingi. Na shukuru Mungu kwamba Geita wamejitokeza kwa wingi. Dar es Salaam ilikuwa ni changamoto kidogo, tulihangaika kupata watu, lakini Geita nashukuru Mungu kwamba wamejitokeza wengi mpaka wengine tumewakataa. Sasa hilo mimi naona kwamba ni ujumbe kwangu kwamba tukitoka hapa tufikirie namna gani tutarudi tena Geita kwa kutoa mafunzo kwa wigo mpana zaidi.
Mimi jina langu naitwa Sagali Mganga, ni mwenyekiti wa waigizaji halmashauri ya mji wa Geita. Tumeyapokea mafunzo haya kwa moyo mmoja na tumeona kabisa toka jana vitu ambavyo tunafundishwa ni vitu ambavyo vitatusaidia sana na kutujenga katika kuboresha filamu zetu. Sisi kama wasanii tuliomba mafunzo haya kwa maana kwamba tutoke kule tulikokuwa na twende sehemu nyingine. Tumekuwa na changamoto nyingi ambazo yani zilikuwa zinatukwamisha katika uandaji wa filamu kwa ujumla. Lakini sasa hivi kwa mafunzo haya tunaamini kabisa kwamba kufikia tunapomaliza mafunzo haya na filamu zinazofuata zitakuwa filamu ambazo zitakuwa bora na zenye kiwango kikubwa. Japokuwa tulikuwa tunafanya filamu nzuri, lakini tumeongeza ubora kwa sababu tumepata mafunzo na bodi ya filamu imeamua kwa dhati kuikomboa filamu ya Tanzania. Na sisi tunawashukuru sana kama bodi ya filamu kwamba wameona ni muhimu na ni busara pia kuja kutupatia sisi mafunzo. Tumewapokea na tutaendelea kufanya vizuri na hatutawaangusha. Mfumo huu ambao unakuja wa smart card ni mfumo ambao sisi kama wasanii tunaamini kama ni mfumo mzuri, kwa sababu kama alivyosema kaimu katibu mkuu kwamba huu mfumo utarahisisha kufahamika, lakini kujua wewe ni nani, uko sehemu gani. Kwa hiyo ni mfumo ambao binafsi utatufanya kuwa tunatembea kifua mbele. Muda mwingi watu wamekuwa wakitembea wakijua ni mtu wa filamu, lakini hana ule udhibitisho rasmi tofauti na jina au na kusajiliwa sehemu zingine. Kwa hiyo huu mfumo wa smart card mimi naamini kwamba hivi serikali ulete kwa nguvu ili kuhakikisha inatufanya sisi wasanii kuwa na kifua mbele popote pale tunapoenda. Asante.
Kwa majina naitwa Eliza Malwa Mnyoro. Hapa katika tasnia ya filamu ya uigizaji naigiza kitengo cha director, mwongozaji. Kwa kweli tunashukuru kwa mafunzo haya, nafikiri yatatusaidia kufika mbali na vipaji vyetu vitaonekana hata katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukakuza uchumi wetu wa Tanzania na vile vile inaweza ikatusaidia hata katika vipaji vyetu kutuinua na tukaonekana. Wito na uweza kutoa kwa wasanii kutumia hii fursa ni kwamba wajitahidi, wasizibe vipaji vyao, wajitokeze kwa wingi ili waonekane. Kama fursa hizi sisi tunazitumia zinaweza zikatusaidia kwa namna ambayo tumepata mafunzo, naona tutafika mbali kwa.